So Judy, nimeona clip inaenda around, imenifikia one time, eh? Kuna clip inaenda around inamhusu yule ex wako yule, yeah. Watu wanamuita mambo matano, wanasema eti yeye ndio Mr.
Let me have a seat.
Mambo Matano. Eti kuna ukweli wote?
Kwanza unajua nataka niwaambie watu wenyewe ndo wanashindwa ku move on. Alafu wanataka kumlazimisha mtu kuwepo kwenye situation ambayo alishatoka. Hivyo ni vitu ambavyo vilishaisha miaka 9 iliyopita. Kila mtu ana maisha yake and we are very good friends actually. Tunaongea kila siku. Hata huu wimbo ulivyotoka tumediscuss namna gani tunaweza kushirikiana, kusaidiana ili kuweza kupush mbele zaidi.
Oh.
Na huyo mtu ambaye wanafikiria ndo kaimbwa kwenye huo wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo nataka niwaombe watu wa move on kutoka kwenye hilo swala, kwa sababu mimi nisha date watu wengine hapo katikati, ndio hawafikirii hawa watu ambao nimewa date recently na labda nikaachana nao kuwa ndo wameimbwa. Kwani wao wanaonekana wana maisha gani mazuri sana? Kwa nini wanarudi miaka 9 iliyopita?
Kama yule nani wako.
Kwa hiyo hapo ndo nakaa nafikiria ni kwamba kwa sababu mimi sio mtu sana wa kuweka mahusiano yangu public. Kwa hiyo na kitu kimoja kikubwa ni kwamba watu wanafikiria yule yule tu mtu ambaye nilioana naye.
Na kati anaweza kawa tu ni huyo wa mwisho wa juzi. Mimi nahisi kama ndio yeye.
Yupo.
Huyo the last one.
Kwa hiyo jamani, naombeni mumwache baba wa watu aenjoy maisha yake. Mumwache baba wa watu akae kwa amani. Unajua mnavobully hivi watu mtandaoni, saa nyingine mnawasababishia depression. Umeelewa? Mtu anaweza akawa yuko okay na maisha yake, lakini mnamsakama mnamsakama mpaka mnamkuta msongo wa mawazo unamzidia.
Ni kweli. Yeah. Jamani mwacheni huyo baba, sio mambo matano. Mmeshaambiwa. Si ndio?
Wana